Nasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakaa sehemu moja ya maisha yake yote. Hauwezi ukaishi katika level moja ya maisha yako siku zako zote. Hujakorogewa pale. That is just like a stepping stone. Where you are today is just... Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show, mahali ambapo nazungumza kuhusu vitu ambavyo vinafanyika katika jamii ama katika society yetu kila kuchao, kila siku. Siku zinavyozidi kwenda ndipo mambo yanazidi kutendeka, na vitu kama na vile ndivyo vitu ambavyo huwa ninazungumzia ama huwa ninaangazia katika video yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video yangu yoyote ile, na kuomba ukaweze kunifanyia jambo moja tu, enda pale kwenye YouTube, na utakapofika pale, enda pale kwenye subscription ukaweze kusubscribe. Na ukisha subscribe, weka notification bell ikapate kukaa on, ili ya kwamba nitakapofanya video yote mpya utakuwa mtu wa kwanza kujulishwa ama utakuwa notified. Na ukishajulishwa, enda pale kwenye video ili ukapate kuwatch, fika pale ukapate kuwatch na ukaweze kufika kwenye comment section, ukaweze kuniandikia comment yoyote, ukaweze kuniandikia comment pale, na nitapata kushukuru sana tena zaidi. Kuna sehemu ya kwanza ambayo nilikuwa nimepata kuzungumza kuhusu mambo na wafanyikazi, na nikawa nimekueleza kama kunapokuwa na maisha kuna kupata fedha, alafu kisha kuna kuspend fedha, there's earning and then there is expenditure. Na tukasema kwamba inapofika ni mambo na fedha, kuna ile hali ya kupata kuajiriwa, kuna hali ya kuajiri na kupata kuajiriwa. Na kwenye sehemu ya kwanza nilikuwa nikizungumza generally tu kuhusu bosses na wale wafanyakazi wao. Kuna hoja ambazo niliweza kuletea kabla ya hii. Kuna video ambayo iko sehemu ya kwanza kuhusu bosses na wafanyikazi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nimepata kuzungumzia pale, na nikakuahidi ya kwamba nitakuwa nakuletea sehemu ya pili, na sasa ningependa kukuletea mwendelezo ama sehemu ya pili, na kuna vitu ambavyo ningependa tukapate kuangazia tu tunapoendelea kwenye sehemu ile kuhusu bosses na wafanyikazi. Na sasa leo nataka nikapate kuzungumzia wale house managers, siku hizi wanaitwa house managers, wafanyikazi wa pale nyumbani. Ningependa kuzungumza kuhusu wafanyikazi wa pale nyumbani kwa sababu hao pia wanakuwa wamepata kuajiriwa kazi, na pia nitakuwa nakuletea sehemu nyingine tu ya wafanyikazi bado generally tu kuhusu jinsi ambavyo wafanyikazi wanastahili kukuwa na treat matajiri zao ama wale ambao ni bosses zao, jinsi ambavyo wafanyikazi wanastahili kuwa wakiweza kuwa treat. Na napoanza hoja ya kwanza ni kwamba napozungumza kuhusu wafanyikazi wa pale nyumbani, house managers, wafanyikazi wa pale nyumbani, unakuta kwamba hoja ya kwanza ni kwamba yule mfanyikazi wa pale nyumbani ama yule house manager ambaye anakuwa anakufanyia kazi pale nyumbani kwenye boma lako, kwenye sehemu yako ya makazi, awe ni sehemu ya familia. Tukasema kwamba yule ni mwanadamu ama tuna deal na wanadamu, sote ni wanadamu na tunakuwa tuna deal na wanadamu. Tukasema kwamba wanadamu wako na hisia, wako na zile emotions, na kuna jinsi ambavyo wanastahili wakapate kuchukuliwa. So unapokuwa na mfanyikazi pale nyumbani ama yule ambaye ni house manager wako ambaye unanitazama na wewe ni boss, wewe umepata kuajiri mtu anakufanyia kazi pale nyumbani, unakuta kwamba unastahili kumfanya akapate kukua ni sehemu ya familia yako. Na kuna wale bosses ambao huwa wanapenda kudhulumu wafanyikazi, wanaona ya kwamba hao si sehemu ya ile familia, wanawatenga. Kunakuwa ni ile hali ya kupata kuwatenga. Jinsi ya kuweza kuwafanya wakapate kujisikia kwamba wako sehemu ya ile familia ni kwamba inastahili ama itakuwa ni vyema zaidi iwapo watapata kula chakula ambacho kitakuwa kiko same na wale ambao wanakula pale nyumbani. Kuna wale ambao unakuta kwamba wale mabosi ambao wanakuwa wanakula chakula tofauti na wale ambao ni wafanyikazi wa pale nyumbani. Kwa mfano unakuta kwamba inakuwa ni nyama inapikwa pale nyumbani, yaya ama yule mfanyikazi wa nyumbani hastahili kukula ile nyama. Yeye anapika mboga zake tu kando, ama inakuwa ni hatia yeye kupata kuzila. Inakuwa ni hatari sana. Nakumbuka kwamba hao ni wanadamu na maisha inaweza ikabadilika, chochote kinaweza kutokea. Yule ambaye unamuona leo ya kwamba anafanya kazi ya nyumbani anaweza akabadilika, ama mambo inaweza ikabadilika na ukajikuta kwamba amepata kukua tajiri wako. So itakuwa si vyema kama atakuwa anakula chakula tofauti na yule ambaye ni bosi wake, itakuwa si vyema. So kuweza kumfanya akapate kujisi ya kwamba ako sehemu ya familia, wacha akapate kula chakula moja na nyinyi ama na wewe ambaye ni tajiri yake, na pia akapate kuketi na nyinyi. Unakuta kwamba kuna wale ambao ni boss wa pale nyumbani huwa hawapendi mfanyikazi wao akiketi pamoja na wale na wao. Unakuta kwamba Kama wanaketi sebuleni, yule ambaye ni yaya anakaa ako na sehemu yake ya kupata kukaa. Yani it's kind of a, they are not allowed to interact with the family of their bosses. Kumbuka huyu ni mwanadamu na si vyema kama utaweza kumfanyia vile, sababu itakuwa inaonekana ya kwamba utakuwa unamtenga na itakuwa si vyema, itakuwa si jambo ambalo ni la busara. So wacha akaweze kujihisi tu ya kwamba yuko sehemu na nyinyi. Hata kama mko na gari, Mungu amebariki mko na gari, unakuta kama kuna mabosses wengi wanakuwa kuna gari, yule mfanyikazi wa pale nyumbani haruhusiwi kupanda lile gari la tajiri wake. Mtazamaji wangu, anaruhusiwa kuliosha, akalipanguza, akalipiga spray na kwa linanukia vizuri, lakini kuingia pale yule boss na watoto wake ama na familia yake anaingia kwenye gari lao, alafu huyu mfanyikazi ambaye ni wa pale nyumbani anaambiwa apande daladala ama akaweze kuenda kupanda matatu. Na unakuta kwamba jambo kama lile litakuwa linamuumiza katika hisia zake, na atakuwa anajiona kwamba yeye si mmoja wa ile familia. Mtazamaji, haya ni mambo ambayo yapo yanatendeka kila siku. Kama hujapata kuyashuhudia, subiri tu utapata kuyashuhudia. Na kuna yale ambayo yanatendeka sasa hivi tunapokuwa tunazungumza na wewe. Na kuna wale ambao wana watch hii video siku ya leo na ni wahusika wa mambo ambayo ni ambayo ninayazungumzia. So wanaweza akasema kwamba hiyo ni kweli, hapo inakuaga iko hivyo, hapo huwa inatendeka hivyo, na pia wakati mwingine inaweza ikatendeka worse than what I'm talking about today. So there is a lot that is happening in the society that needs to be addressed, ambao anastahili kupata kuzungumziwa, yakapate kuangaliwa. Tunaambiwa kwamba iron sharpeneth iron. So inakuwa ni vyema kwamba kama mwanadamu anaweza kusharpen mwanadamu mwingine, na kumbuka tukasema kwamba we need to make the world a better place than the way we found it. Hoja nyingine ni kwamba, mtazamaji wangu, ni kwamba kumbuka huyo ambaye anakufanyia kazi pale nyumbani ndiye anayekulindia nyumba yako, watoto wako na mali zako. Mtazamaji, yule ambaye unamdhulumu, unamwona kwamba si mtu, unamwekelea mambo ambayo si ya kweli, unaona ya kwamba anafanya jinsi hivyo sivyo stahili. Kumbuka, this is the person that you have entrusted with your properties, your household, your children, and anything that you have. When you are not there, anything that you have is under their care. So mtazamaji wangu, unakuta kwamba anakuangalilia vitu vyako, so inastahili ukaweze kumtendea vyema, ukaweze kumtendea jinsi ambavyo inastahili, ukaweze kumtendea jinsi ilivyo haki. Mtazamaji, usiwe na ile mawazo ya kupata kumdhulumu, na usiwe wa hali ya kukandamiza, usiwe unamkandamiza ukaweze kumfanya akajihisi ya kwamba yuko free tu, yuko pale, yuko free. Kuna wale ambao ningependa kuwapongeza sana, kuna wale ambao ni matajiri na ni bosses, wameweka wafanyikazi wao wakapate kukua free, or they are free when they are there, wanakuwa ni sehemu ya familia and they feel that they are part of the family. That is good, you are doing something good. And when things turn around, sisemi ya kwamba inaweza ikabadilika, lakini kuna high possibility ya kwamba yule ambaye unamfanyia vibaya siku ya leo, wakati ambapo na wewe pia atapata kukupata, Siku ambayo majanga yatapata kukupata, wataweza kusimama na wewe. Na unakuta kwamba, mtazamaji wangu, ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wakiajiriwa wanafanya kazi, alafu Mungu akakuja akawabariki. Nao pia wakuja wakabarikiwa na fedha, wakawa na hela. Na unakuta kwamba waliweza kuwaajiri wale ambao walikuwa wamewaajiri kazi, ama waliweza kuwapatia contracts. Wale ambao wana work na these contractual terms. Unakuta kwamba maybe you are contracted somewhere, you are working somewhere as a steward, you are employed somewhere, you are working somewhere. Then along the way things change. Sababu vitu vinaweza vikabadilika. Mungu anabariki watu na watu wanabarikiwa na maisha inabadilika. So wale ambao walikuwa wamewapata kuwaajiri, ndio unakuta kwamba wale ambao walikuwa ni waajiriwa wanatajirika, Mungu anawasaidia wanatajirika, alafu wanawapatia kazi ama wana contract wale ambao walikuwa ni waajiri wao siku moja katika maisha yao. So it's all about relationship. Hapa ni kujenga uhusiano. Kumbuka wao wanakuambia kwamba mwanadamu ni kiumbe jamii, ama human beings are social beings. Na kuna mwimbaji akasema kwamba no man is an island. We all depend on each other. We all need each other. So here is about relationship. So hata kama mtu atakufanyia kazi pale nyumbani, it is not that they have been punished.
And si ya kwamba pale ni mwisho wa maisha yao. No, things can change. Maisha yanaweza yakabadilika, na anapokuwa anakufanyia kazi pale nyumbani tu, that is like their waiting room, eh? Wanasubiri tu wakaweze kupatana na appointment ya maisha yao, because everybody has got an appointment with their destiny. Na pale ambapo wako pale kwako, that is just like their waiting area. They are just, it's just like a lounge, waiting lounge. Wanasubiri wakiwa pale kuelekea katika destiny zao. So be very careful and be very mindful the way you are treating these people. Be mindful the way you are treating your house managers. Mtazamaji, kuna wale ambao ni bosses tu, wakati ambapo house manager wao hayuko, the boss sits around. They start discussing their house manager with the children. Mtazamaji, ni vitu ambapo vipo tu, vitu vipo, watu wanapitia mambo haya. Unakuta kwamba boss anaketi na watoto wake, then anaanza kusengenya, anaanza kujadili yule ambaye anamfanyia kazi, anajadili mfanyikazi wake na watoto wake. Then bahati mbaya yule yaya yule mfanyikazi akikuja akawapata, inakuwa si vyema, anakasirika, anasema kwamba acha niweze kuacha kazi. Unakuta kwamba this becomes a wound, inakuwa kidonda katika moyo ambayo inakuwaga ni ngumu sana kupata kupona, na hata ikipona hawezi akasahau. Kunakuwa kunabaki na yale makovu. Makovu ni ile alama, zile scars. Sababu unakuta kwamba kidonda kinapokuwa kinapona, kuna ile alama ambayo inakuwa inabaki, inaitwa scar, ama kwa Kiswahili inaitwa kovu. Kwa wingi ni makovu. So moyo utapona, lakini makovu yatakuwa yangali yapo. Atakuwa anaishi kumbuka jinsi ambavyo aliweza kupata bosi wake siku moja akimsengenya akiwa na watoto wake. Inakuwa si jambo jema, mtazamaji wangu. Jambo lingine pia ningependa tukapata kuliangalia ni kwamba hawa wafanyakazi hawa nyumbani hawa wanaweza wakafanyika baraka katika maisha ya matajiri zao. Mtazamaji, unakuta kwamba this is something that is evident. Unakuta kwamba kuna watu ambao waliingia katika familia fulani, walienda kufanya kazi katika familia fulani, na kwa bahati nzuri tu ama ikafanyika vile, Mungu akapata kufungua baraka za ile nyumba. Mungu akapata kufungua baraka za ile boma. Si lazima wakuwe ni housemaids peke yake, hata wale wanaitwanga shamba boys ama gardeners. Kuna watu walienda katika maboma fulani na walipokanyagisha miguu yao pale, Ile familia iliweza kubarikiwa. Yaani vitu vilianza kufunguka, maisha yalianza kusonga, mambo yakawa yako sawa kabisa. So unakuta kwamba kuna watu wakienda mahali, wakikanyagisha miguu yao sehemu fulani, kule ambako wameenda kule, njia zinafungukanga. Kuna kuaga na baraka tu zinakuaga ziko pale. Na there's a certain lady, there's a certain sister alienda katika boma fulani, akaenda kule kama kufanya kazi, na wale watu kule boma ambalo alikuwa ameenda pale walikuwa wakichimba choo. Walikuwa wakichimba choo, choo ya chini, walikuwa wakichimba hivi. Na yule sister alipofika kwenye ile boma ile, wale wafanyakazi walipokuwa wanaendelea kuchimba, kwa bahati nzuri kukapatikana maji yako pale. Mtazamaji, hiyo ni baraka ambayo iliweza kushuka kwenye ile boma. So badala ya kuchimba choo, walikuwa wakichimba choo, na kwa bahati nzuri maji yakatokea kule chini na ikawa wamepata kisima vile. Mtazamaji. And it was not salty water, ilikuwa ni maji safi, it was fresh water. Na wakasema kwamba sababu tumebarikiwa, Mungu ameleta baraka kwenye hii boma hii, ile ilikuwa ni baraka, it was not something to be taken for granted. So kwamba yule sister, wewe utakaa hapa, tutabaki na wewe kwenye boma letu, tutakaa na wewe hapa. Sababu aliona kwamba huyu sister huyu amepeleka baraka kwenye ile nyumba, amepeleka baraka kwenye lile boma. Na ikawa ni vile wakatengeneza, ikawa ni kisima, wakaweza kutengeneza. So unaona mtazamaji, hivyo ndivyo baraka zinakuwa zinapatikana hivyo tu. Na akawa pale, ikawa ni vyema, ikawa ni vizuri, na wakaweza kutengeneza kisima, wakatengeneza zile reservoir tanks, na wakawa wanauza maji katika ile area. Hivyo ndivyo ambavyo yule ambaye unamdhania kuwa ni mfanyikazi tunamuona kama ni yaya tu, kuna zile baraka wanakuwaga wamezibeba. Kuna watu ambao wakikuja katika maisha yako au wakikuja katika nyumba yako, kunapatikananga na baraka. Kama kuna milango ilikuwa imefungika hivi, wakifika kwako tu hivi, wanafanyika baraka kwako, njia zako zinafunguka Na kama ulikuwa umekwama, unaanza kusonga. Yaani wanakujanga ni kama wanakuwaga na nyota fulani katika maisha yao. So anything they associate with, it just succeeds. Na ukijiassociate na wao kama boss wao, na uwalipe vizuri, uwatreat vizuri kama wanadamu, na ukaweze kuwa na uhusiano mzuri na wao, unaanza kusonga tu. Kama umeweka biashara inasonga tu. Kama kuna kazi umeweka inasonga tu. Yaani vitu vinasonga tu na anga inafunguka. Kunakuwa na breakthrough, yani certain breakthroughs tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hawa wafanyakazi wa nyumbani. Sisemi kwamba ni wote, kuna wale ambao kuna historia mbaya na hao wafanyikazi. Sisemi kwamba wote ni wabaya, lakini hata kama kuna wale wabaya, kumbuka kwamba tungali na wale wazuri. Huwa anasema hivi mtazamaji, kama kuna pesa ambazo ni fake, haimaanishi kwamba pesa zote ni fake. Kuna zile ambazo ziko original. Kama kuna wafanyikazi wabaya, sio wote wabaya, bali kuna wale ambao wanakuwa ni wazuri. So tukaweze kufocus na ule uzuri ama na wale wazuri, na tukaweze kukuwa na mawazo ya uzuri katika mambo haya, na itakuwa ni vyema sana tena zaidi. So hawa watu hawa wafanyikazi hawa, both gardeners and house girls ama housemaids, house managers, siku hizi wanaitwa house managers. House manager ni term ambalo liko at least respectful, eh? Ni jina ambalo liko la heshima kiasi, inakuwa ni vyema sana. So both house managers na wale gardeners commonly known as shamba boys, eh? Wanaweza wakafanyika baraka katika maisha yako wewe boss ambaye unanitazama mtazamaji. So kama wanafanyika baraka katika maisha yako, nawe pia ni vizuri ukapate kuwaangalia vizuri katika maisha yao, waangalie vizuri kama wafanyakazi wako, na itakuwa ni vyema sana kwa upande wenyu nyinyi wote, sababu mfanyikazi atafurahia, atafanya kazi vizuri. Na wewe pia kama tajiri, wewe kama boss utaweza kufurahia kwa sababu unafanyiwa kazi vizuri, mtazamaji. So kumbuka, hawa wafanyikazi wa nyumbani hawa huwa wanafanyika baraka katika maisha ya watu. Jambo lingine mtazamaji, mtendee mema aishi kwa kukukumbuka siku zake zote maishani. So unapokuwa uko na mtu, remember anywhere that mtu ako siku hii ya leo inakuwa ni history in the making, ama inakuwa ni story in the making. Mahali ambapo uko siku ya leo, siku moja utakuwa ukipeana hadithi, unasema habari zako. Siku moja niliishi mahali fulani, nikakaa mahali fulani, mwaka fulani nilienda mahali fulani, nikafanya kazi mahali fulani. So unakuwa ni sehemu ya historia ya maisha ya huyu kiumbe. So itakuwa ni vizuri kama utaweza kukumbukwa kwa mambo mazuri ambayo ulipata kumfanyia. Again, it's all about relationships. Ni about uhusiano tu. Sisi wote sote ni binadamu. Sisi sote ni wanadamu. And any person that we meet anakuwa ni sehemu ya historia ya maisha yetu. Kuna wale ambao tuko na historia zao nzuri. Kuna mtu ambaye ulimfanyia kazi na akakufanyia mazuri na kuanzia pale ukapata kumkumbuka. Na kuna mahali pia ulienda ukafanya kazi ukatritiwa vibaya, boss akakufanyia vibaya, imebaki ni sehemu ya kumbukumbu ya maisha yako. So mtazamaji, ni vizuri wewe kama tajiri ama wewe kama boss utaweza kumfanyia mtu huyu mazuri, mtendee mema ili ya kwamba akaweze kukukumbuka siku zake zote za maisha yake. Mfanyie mazuri tu, mtendee mema, because unakuta kwamba mimi huwa ninaamini na huwa nasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakaa sehemu moja ya maisha yake yote. Hauwezi ukaishi katika level moja ya maisha yako siku zako zote. Hujakorogewa pale. That is just like a stepping stone. Where you are today is just like a stepping stone because you have a date with your destiny. Kuna kule ambako Mungu anakuelekeza. Kuna hatima ambayo Mungu anakuelekeza. Huyu mtu ambaye uko na yeye katika nyumba yako ama katika boma lako, hako tu, you are just part of the story ya maisha yake. Kumbuka hautaishi na huyu mtu milele. Hautaishi na huyu mtu siku zake zote. Mtazamaji, huyu mtu ambaye umemwajiri kazi hataishi kwako siku zake zote. Kuna siku itafika, itabidi akapate kufanya nini? Itabidi atapata kuondoka. So usikwamilie mtu tena. So mfanyie mazuri na ukaweze kumuona kama ni mtu mzuri. Mtazamaji, hati ili ya kwamba kokote ambako atakuja kwenda Atakuwa anakukumbuka kwa mazuri na atakuwa anakuombea. Mtazamaji, atakuwa anakuombea tu, atakuwa anakuombea. Atakuwa anakuombea Mungu akubariki, akuhifadhi, akupe maisha marefu, akuzidishie, akupe afya. Inakuwa ni vile. So unakuta kwamba anybody that comes in your life anakuwa ni sehemu ya story ya maisha yako. Hata kuna wale ambao ni bosses walikuwa na wafanyikazi wazuri sana wa nyumbani, and until today they remember them. Wanakumbuka tu. Especially kuna wale ambao walikuwa ni wafanyikazi ambao walipata kulelea mabosses watoto. Boss alikuwa ameshikana anaenda kazi huku na kule, so akapata mfanyikazi wa nyumbani ambaye alikuwa ni mzuri sana. Na huyu mfanyikazi akamlelea watoto. Hata si mtoto mmoja, yani utakuta kwamba kuna mabosi ambao wamekaa na wafanyikazi ambao hata watoto wake wote ni mfanyikazi ambaye alipata kuwalea. Yaani akawalea vizuri mpaka ikifika ile siku ya yule mfanyikazi kuondoka, kunakuwa na kilio. Mtazamaji, yani inakuwa ni kama boss hataki kuachilia yule ambaye amekuwa akimfanyia kazi, kwa sababu walikuwa na uhusiano mzuri katika maisha yao. Walitengeneza uhusiano mzuri such that hata ikifika ni wakati wa send off, wakati wa kuaga na ule, inakuwa ni huzuni, yani furaha ya huzuni. Yani unakuta kwamba tajiri hataki kuachilia yule mfanyikazi kwa sababu anashindwa, huyu mtu nikimwachilia nitakuja kupata mtu ambaye atakuja kunifanyia kazi vizuri kama yule ambaye anaenda. Na kuna tajiri ambaye anaweza akakwambia kwamba jinsi ambavyo unaenda nitafutie mtu ambaye anafanya kazi vizuri kama wewe, ama kabla uende fundisha mtu fulani kazi akuwa anafanya kazi kama wewe, akapate kumeet standards ambazo ni zako. Kumbuka again, it's all about relationship. So anywhere that we meet in life, it's all about relationship. Na hakuna mtu ambaye anaishi katika sehemu moja ya maisha siku zake zote. Where you are today is just a stepping stone. Mahali ambapo uko leo ni sehemu ya story ya maisha yako, na kuna mahali ambapo utakuja kusonga. Kuna wakati ambapo Mungu atakuja kukusongeza na utakuja kusonga, itakuwa ni vyema sana. So wewe pia kama mfanyikazi, kumbuka kuweka kumbukumbu mzuri, kumbuka kuweka historia mzuri katikati yako na yule boss wako, such that hata utakapoondoka pale, boss atakuwa anakukumbuka tu. Atasema alikuwa na mfanyikazi fulani alifanyanga kazi mzuri sana. Nilikuwa na mtu fulani, atakuwa anaishi kukukumbuka na atakuwa anaishi kukumbuka jina lako. Sema yule mtu mahali penye yako. Mungu ambariki. Mungu amfungulie njia. Mungu akapate kumsongeza. Alikuwa mfanyikazi mzuri sana. Na hizi vitu zipo tu, hizi vitu ziko katika society yetu na katika jamii yetu. Kuna wale ambao walikuwa wanafanya kazi na walikuwa wanafanya kazi vizuri. Mtazamaji, so ni vyema tu yule ambaye anakufanyia kazi pale nyumbani mchukulie kama mtu, na usione ya kwamba pale ambapo ako kwako leo ni final katika maisha yake. It's a lie. It is not final. It is just part of their story. Siku moja atakuja kuondoka kwako na watakuja kwenda, na itakuwa ni vyema kama watapata kukukumbuka kwa uzuri. Mtazamaji, wakukumbuke kwa uzuri, yale mazuri ambayo ulikuja ukaweza kuwafanyia katika maisha yao, wakuwa nakumbuka yale mazuri. Hata mahali ambapo anafanya kazi atakuwa anasema kwamba kuna mtu nilifanyianga kazi, kuna boss nilifanyianga kazi, alikuwa boss mzuri. Sijaipata boss kama yule. Mtazamaji, si ushasikia watu wakisema hivyo? Ushasikia watu wakisema hivyo? Yaani ati nilifanyanga boss fulani kazi miaka fulani, ule boss alikuwa mzuri. Sijaipata tajiri mzuri kama yule. Ama anasema tu, anaomba, anaambia Mungu, naomba tu nibariki ama unisaidie nipatane na tajiri mzuri kama yule ambaye nilifanyia kazi muda fulani, miaka fulani, mahali fulani ama nchi fulani. Mtazamaji, so unakuwa ni kama gold. Mtu anapokukumbuka unafananishwa na dhahabu, ama unalinganishwa na dhahabu katika maisha ya mtu. Na wewe pia mfanyikazi, itakuwa ni vyema pia ukaweze kuweka kumbukumbu mzuri na tajiri wako. Usijulikane kama mfanyikazi kuwa wabaya. Unajua siku hizi kuna wale matajiri wakiitisha wafanyikazi wanaangalianga kabila. Mtazamaji, yaani kuna wafanyikazi wamekuwa na experience mbaya na watu wa wafanyikazi hawa.
Kwanza wakisema kabila fulani. So kama kumekuwa wewe ni wa hiyo kabila, na sasa naongea mambo ya kabila, but wewe kama ni ile kabila na umeenda mahali fulani, jaribu kutenda mema such that yule boss yule ataweza kubadilisha attitude yake, ataweza kubadilisha mtazamo wake towards kabila fulani. Sababu kuna mabosi wanasema kwamba watu wa kabila fulani wanakuanga wabaya, wanapiganga mabosi wao. Kuna kabila zimejulikana. Mtazamaji, unaweza na kuuliza kazi mahali uulizwe wewe ni kabila gani? Sasa mimi ni kabila fulani, unasema nyinyi kabila nyinyi mnakuanga wabaya. Ambia boss, sasa kama ni wabaya, si watu wote wabaya, ni mtu tu ambaye anakuanga ni mbaya, ni jaribu utapata kuona. So ukienda pale fanya kazi vizuri, create a good relationship between you and the boss such that ile mtazamo ya yule tajiri itapata kubadilika. Mpaka aseme nilikuwa nafikiria hii kabila ni wabaya, lakini si vile nilikuwa nafikiria, si vile nilikuwa ninaona, sio vile nilikuwa nimeambiwa, sio vile. Sababu jinsi ambavyo utakuwa umeweza kufanya kazi yako, jinsi ambavyo utakuwa umeweza kujibeba pale, jinsi ambavyo utakuwa umeweza kuperform. So ni vyema angalia performance yako na outcome yako, itakuwa ni vyema sana mtazamaji, such that the view and the perspective of the bosses itaweza kubadilika mtazamaji. So nimefika pale kwa video ya siku hii ya leo. Fuatilia ama subiri sehemu ya tatu ambayo tutakuwa nazungumzia kuhusu wafanyikazi towards their bosses, ama tutakuwa nazungumza jinsi ambavyo wafanyikazi wanastahili kutreat wale ambao ni matajiri zao. Kumbuka nimekuwa nimekuletea sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya jinsi ambavyo matajiri wanastahili kutreat wafanyikazi wao. Na nyinyi pia wafanyikazi, kuna vile ambavyo mnastahili kutreat wa matajiri wenu. Nitakuwa nakuletea sehemu hiyo ya video ya tatu. Nitakuwa nakuletea sehemu hiyo ya tatu kwenye video yangu next. Kama hujaweza kusubscribe kwenye channel yangu, na kuomba ukaweze kusubscribe, na ukisubscribe weka notification bell ikapate kukaa on, ili ya kwamba nikifanya video yote mpya utakuwa mtu wa kwanza kupata kujulishwa na itakuwa ni vyema. Na ukiweza kuwatch video yangu, enda pale kwenye comment section, uweza kucomment, alafu kuna arrow ya kupata kushare, share video yoyote ile ambayo itapata kukufurahisha kwenye videos zangu nyingi tu. Kuna video nyingi nimepata kuzifanya. Unaweza ukashare link ya video ile na marafiki zako na contact zako kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya message, kwa njia ya hizi social media hizi ambazo zipo unazijua. Share nao link ya video ile na nitapata kushukuru sana tena zaidi. Tukutane kwenye sehemu ya tatu ya video hii. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show. Thank you and